Naibu Rais William Ruto sasa amesema kuwa hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga hapo jana haina uzito wowote na kuwa haitahujumu safari yake ya Ikulu. Ruto akifanya kampeni za Kenya Kwanza katika kaunti ya Kitui amesema kuwa hana shida na msimamo uliochukuliwa na Rais Uhuru Kenyatta na kuwa yuko tayari kushindana na kinara wa ODM Raila Odinga katika uchaguzi wa Agosti 9. Stephen Letoo anatuanzishia taarifa zetu.
Kama ilivyotarajiwa, mkutano uliohutubiwa na Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Sagana imeibua hisia tofauti, huku naibu rais William Ruto akivunja kimya chake.
I am aware that my friend, the President of Kenya, has decided in his democratic right to support my competitor, and I respect the opinion and the decision of my friend, the President.
Ruto akiwa kwenye ziara ya kampeni kaunti ya Kitui ametaja hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga kuwa isiyo na uzito wowote.
We will submit ourselves to the people of Kenya and we will respect the decision of the people of Kenya as we respect the decision of every Kenyan to choose whoever they want to be their leader.
Ruto amesema kuwa rekodi yake ya maendeleo nchini imemuweka kileleni na kuwa kuungwa mkono kwa kinara wa chungwa haitaongeza ladha kwenye kampeni zake.
Mimi ndio nilipigia kura Uhuru Kenyatta na nilisupport yeye. Kwani Kitendawili aliwahi kupigia kura Uhuru Kenyatta? Kwani aliwahi kumsupport? Lakini mimi naheshimu uamuzi wa rais wa kusema yule jamaa ambaye hajampigia kura, yule hajawahi kumfanyia campaign, yeye anataka kwenda kumuunga mkono. Hiyo ni sawa, si ndio? Lakini rais hashindani na mimi.
Ruto anayeongoza kikosi cha Kenya Kwanza ameongeza kuwa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga wote wamepitia mikono yake kuingia afisi za ushawishi nchini. Rais Kenyatta katika mkutano wa Sagana hapo jana alidokeza kuwa naibu wake amekuwa akiendesha kampeni za uongo Mlima Kenya kwa kutumia makanisa ambayo anawapa mamilioni ya pesa yanayotokana na ufisadi. Lakini wendani wa Ruto walitaja cheche za rais kuwa zimelenga visivyo.
We are asking the president to kindly respect clergymen, to respect the church.
Lakini neno la Mungu muumbaji aliyekuumba na akakupa uhai, kaa kando sana. Wacha kukashifu makasisi ati ukisema wakipewa shilingi milioni 2 au 100,000 wanapiga makofi na kuruka.
Ile kitu niliona ni hasira. And I want to urge you, my brother President Uhuru Kenyatta. You are a president of the Republic of Kenya bestowed with enormous power and authority under the law and the constitution. Tafadhali punguza hasira, kwa sababu when you have that kind of power, ukiwa na hasira unaweza kuumiza watu bure bure.
Naibu Rais William Ruto anasema yuko tayari kugaragazana na kinara wa chungwa Raila Odinga debeni hata baada ya yeye kutawazwa na Rais Uhuru Kenyatta hapo jana Sagana.
Twathilelu na tiva ula kitendawili asemba nola ngoi wake aiathima Uhuru metho Uhuru amũvinguia State House maisania nane wa mbesa ikiafisuni andu aitu aitio lelo Kenyatta manene na kwaindi navoya Ngai nake Ngai ula wombie mbai ya muka.
Ruto anasema ana sera za kutosha za kuwashawishi wa Kenya kumpigia kura. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka eneo la Mutitu, kaunti ya Kitui.